Sana wananchi ambao wamefika katika dimba la Azam Complex hapa, kipi ambacho wanategemea kuelekea mchezo wa leo? Nazungumza na mmoja baada ya mwingine. Habari ndugu yangu, uko vizuri?
Fresh kabisa. Vizuri kabisa.
Kwema?
Kwema.
Umefika mapema hapa uwanjani.
Mapema mno.
Kipi hasa kimekusababisha, kimekwambia ndugu yangu toka nyumbani uje uwanjani mapema?
Kwa sababu timu yangu inanipa raha sana.
Inakupa raha sana.
Kwanza ina mchezaji mwenye kiwango cha kila aina.
Ndio.
Kwanza unaponiona nimechomekea hapa, nimechomekea kama Max Nzengeli.
Max Nzengeli, unaitwa nani?
Naitwa Mwaisa.
Mwaisa Nzengeli sasa.
Mwaisa Nzengeli.
Umechomekea kama mwalimu Azamu.
Yani nimechomekea kama Max yani.
Bwana uko vizuri. Leo unategemea kuona kitu gani kwa Max? Ametupa raha katika michezo iliyopita. Leo vipi?
Bwana Max anatoa raha nzuri sana. Nimeona nikikaa huko nyumbani nikitazama kwenye TV, ananipa burudani zaidi. Lakini nikaona nikajionee mwenyewe nimuone huyu kijana.
Leo umeifuata burudani ya Max Nzengeli.
Nimeifuata kabisa maana nimechomekea kama yeye. Kwa hiyo tuko pamoja, nadhani huyu kijana anafanya vizuri. Sio Max tu, kuna Diarra, bila kumsahau kijana mmoja anaitwa Machachari yao yao Jeshi.
Kuna Djigui Diarra 999. Ndio.
Ananipa burudani zaidi sana, nimekuja kumuona hapa alipo.
Umekuja kuona burudani, ukipata burudani zaidi. Niambie leo unatamani Yanga ifanye vitu gani? Magoli yaingie mangapi kwenye wavu leo?
Mi kwa sababu hawa bwana hawa wenzetu hawa mapema tu ni sawa kusema mtu ametuomba. Wamesema wao ni mashabiki wa Yanga. Mtu akishakwambia kwamba huyu ni baba yangu, anajihofia kwamba usimpe viboko vingi.
Damu nzito.
Kwa sasa sisi kutokana na kwamba tu dozi ya mgonjwa anapohitaji moja mara tatu, natakiwa umpe moja mara tatu.
Moja mara tatu.
Akihitaji mbili mara moja, wewe mpe mbili mara moja. Akisema moja mara moja, moja mara moja. Kwa sisi hawa watu sababu ni ndugu zetu, mimi nadhani tu da Young Africans goli tatu tu ziwatosha hawa wenzetu.
Tunawapa dozi ambayo itawafaa.
Na kwanza sisi hapa hatuko Dar es Salaam.
Ndio.
Bado tuko Djibouti, maana sisi hapa ni ugenini.
Ndio.
Kwa tunaomba tu wenzetu Djibouti wacheze mpira vizuri, mawe yasiwepo. Da Young Africans naikubali sana.
Nikushukuru sana ndugu yangu. Mwaisa Nzengeli, una baya.
Asante sana. Mwaisa.
Njoo mwanangu tuongee. Uko vizuri? Wewe unaitwa nani?
Niko vizuri. Naitwa Saidi.
Saidi nani?
Saidi Al Kambe.
Saidi Alkamo. Umefika mapema hapa ndugu yangu, kaniambia yeye ana swaga za kizingeli zingeli za kimaxi mpia zingeli. Wewe nani?
Mimi mwanangu hapa nina swaga za Pacome.
Pacome Zuzu.
Zuzua, Zuzua. Yule anaitwa Zuzua.
Uko vizuri? Pacome Zouzoua.
Unajua wengi hawawezi kuitamka, anasema Zuzu. Yule sio Zuzu.
Wenga ya Zuzu, mwingine Zizu.
Anaitwa Zuzua.
Pacome Zouzoua.
Yes.
Kipi hasa kimekuvutia kwa mchezaji huyo Pacome Zouzoua?
Bonge la mchezaji rafiki.
Bonge la mchezaji.
Bonge la mchezaji yeye. Anacheza vizuri sana. Nimeona katika dakika 10 za mechi ya Simba, nimevutiwa naye.
Umevutiwa naye. Kwa hiyo leo umetoka nyumbani umekuja kumtazama Pacome Zouzoua.
Yeah. Yes.
Wananchi leo dozi inakuwaje? Ndugu yetu kasema tutoe dozi kutokana na hali ya mgonjwa.
Kwa sababu tuko ugenini, kwa sababu tuko ugenini, tuko Djibouti.
Tupo Djibouti.
Tukiwafunga 3 4 zinatosha. Ili tumalize mechi huko ugenini turudi nyumbani tu relax.
Zinatosha. Okay, tunataka tumalize mechi Djibouti alafu tuna relax, tunatafuta matokeo mazuri.
Tukirudi nyumbani tuna relax. Bas, yeah. Matokeo mazuri ya.
Sawa. Wewe ukipata nafasi ya labda mwalimu akakusikiliza. Unajua mwalimu Gamondi mtu ambaye anapenda pia kusikiliza maneno ya watu. Gamondi akakwambia ndugu yangu, hebu hapa ni shauri tupange vipi hichi kikosi leo kianze vipi? Nipangie.
Mwalimu asumize kichwa. Ni kutupa jezi tu, kila mtu anajua kazi yake. Kwa sababu tumesajili wachezaji wote wazuri, hakuna mchezaji mbaya. Atupe jezi uwanjani, aseme tu kama tulivyocheza na Simba basi.
Ndio.
Kila kitu kinaenda sawa ya. Mimi nitaungana naye.
Imeisha Saidi, utaenjoy leo.
Sawa sana.
Nikushukuru sana. Njoo ndugu yangu tumalizie hapa. Wananchi mmefika mapema sana uwanja. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma Ali Mkoko.
Juma Ali Mkoko.
Naam.
Mkoko tunombe Mkoko huyu huyu au Mkoko?
Mkoko tunombe, Mkoko tunombe mwenyewe. Naam.
Pacome nimekutana naye Maxi, Pacome wewe ni vipi?
Mimi kwa leo nimekuja kushuhudia burudani ya Yao Yao. Kwa sababu siku nyingi nimekuwa nikimuona kwenye TV anafanya mambo yake, lakini leo nataka ni enjoy nikiwa karibu naye.
Ndio. Jeshi.
Naam, namkubali sana na nawaombea wale ndugu zangu wa upande wa pili waje wajifunze namna ya kucheza boli.
Sawa.
Maana mpira wao wamezoea wanacheza nje ya uwanja, lakini sisi tunaonyesha live yenyewe.
Tunaonyesha namna gani pira linapigwa pale.
Kwa hiyo leo kwa Yao Yao kama vipi ni? Kwa hiyo leo waje watazame, wamtazame Yao Yao.
Yule
Na wakumbusha tu kuna siku, kwa sababu kale jamaa kuna namna akiwa na mpira kama kaonekani hivi. Kuna siku kataingia ndani ya mpira wanamshangaa yuko golini.
Unataka yuko kule.
Ndio yani kuna siku inaokuja hiyo, kuna siku atakuwa amuone unashangaa tu kaingia golini, kaingia ndani ya mpira yuko golini.
Kwa hebu rudia tena, kuna siku ya wao yupo na mpira. Yupo golini.
Kwa hiyo ndugu zangu nawakaribisha sana. Hii ni burudani kwa wote. Yaani Yanga kama unavyosema Azam TV burudani kwa wote.
Kuna siku nilikuwa
Na sisi tunasema Yanga hii burudani kwa wote.
bwana, kuna siku nilikuwa napita kuna maeneo akaniambia hivi yule yao winga au beki?
Naam, naam. Yule bwana kwa vyovyote. Na ingekuwa yani yule winga beki haeleweki, mara wala winga mara beki, lakini sometime siku moja nikamwomba kocha amjaribu kupanda golini tuone.
Au winga beki.
Inawezekana akatuonyesha kitu kipya. Afu Diarra naye asogee juu. Kwa sababu huku nyuma huku hamna haja. Mimi mwenyewe naweza kama mechi ya leo ningekuwa napendekeza. Pale anaanza Yao Yao, golini Diarra, Alafu tunaweza tukachagua mashabiki. Mimi mwenyewe mkoko niko katikati. Nitamweka mwanangu hapa, kuna mwanangu anaitwa Msuva hapa, kizima namba 3 kule. Naye anapanda kama Lomalisa. Mdogo wake Lomalisa huyu.
Okay.
Kwa hiyo kwa leo, kwa sababu wale jamaa nisikia toka juzi walivyokuja. Kwa sababu kwa leo tuko Djibouti. Leo hatuko Tanzania, tuko Djibouti.
Tuko Djibouti, hapa ni Djibouti.
Huko Djibouti raha sana. Tunataka tuwaonyeshe mpira. Kwa hiyo kwa leo yani sijui niwaambieje ndugu zangu, Yani sijui niwaambieje.
Bwana wewe umemaliza. Imeisha, umemaliza ndugu yangu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Nashukuru sana.
Bwana Lomalisa.
Naam.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Leo waziri wa maji kama kawaida.
Kama kawaida mimi nimekuja kushuhudia ushindi tu wa Yanga, pointi 3 muhimu. Lazima tuibuke washindi.
Bwana mimi nikushukuru.
Kuchomekea huku.
Endelea kuchomekea kaka, raha zinakuja nyingi.
Nachomekea tu, nimerudi shuleni sasa hivi.
Au sio? Umerudi kama mwalimu wa zamu.
Viboko sitachapwa tena. Nizamu kama Maxi tu.
Nakubali. Una baya. Bwana, haya ni maoni machache ya wananchi ambao wamefika katika uwanja wa Azam Complex. Yapo mengi ya kushuhudia ndani ya uwanja. Fika sasa hivi uwanjani hapo uweze kukutana na mashabiki wenzako na uweze kupata burudani nzuri ambayo inatolewa na kikosi cha Young Africans chini ya Miguel Gamondi. Mimi naitwa Lwate, naendelea kufuatilia Yanga TV. Daima mbele, Limeisha hilo.
Nyuma mwiko.